Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida. Jumamosi na Jumapili tunakuwa hapa kuanzia saa 1:30 mpaka saa 3 kamili asubuhi, na katika awamu ya kwanza ambayo huwa takriban nusu saa tutakuwa na wachezaji ambao walicheza soka hapa nchini Tanzania kwa kuanzia miaka ya 60 huko 70 hadi miaka ya 90. Na leo hii nimemwalika mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Innocent Desiderius Haule. Kwa wenye kumkumbuka huyu, alicheza klabu ya Simba hapa Dar es Salaam akitokea Miembeni ya Zanzibar, na baadaye akaenda kucheza soka ya kulipwa barani Asia huko Oman, lakini alikuwa mmoja kati ya washambuliaji tegemeo wa timu ya taifa ya Tanzania. Watu wanamkumbuka kama bao yake. Innocent Haule ndo mgeni wetu hii leo hapa. Innocent Haule, karibu sana Azam Sports 2.
Asante sana.
Habari za miaka mingi brother.
Habari nzuri tu.
Faida moja kubwa wana michezo nyinyi hamzeeki kimiili.
Sawa.
Naam, Innocent Haule, kwa mimi nayekufahamu na watu wengine ambao wanakufahamu hapana shida, watakuwa wanakuelewa, lakini kizazi cha sasa cha wapenzi wa mpira na ndio wenye mpira wao, generation ya sasa hivi hawakutambui vizuri. Basi tumie fursa hii kujitambulisha kwao, kuwapa historia yako fupi tu. Ulizaliwa wapi, ulipita wapi, ulicheza wapi na wapi hadi ukastaafu ukiwa wapi?
Asante, nashukuru. Mimi nimezaliwa Zanzibar.
Ndio, Zanzibar kubwa.
Nimezaliwa Zanzibar tokea udogo wangu
Zanzibar sehemu gani?
mpaka Zanzibar Jang'ombe.
Mtendeni, Mtendeni. Jang'ombe, ehe.
Zaliwa Jang'ombe. Kwa hiyo katika kuzunguka zunguka kwangu ikatoka nikaenda Mwadui Shinyanga kusoma kwa sababu babangu alikuwa ni polisi.
Ndio.
Nikaenda Shinyanga Mwadui kule nikasoma mpaka darasa la 7. Nikarudi tena Zanzibar. Niliporudi Zanzibar kuna timu moja ndogo ilikuwa inaitwa Baja. Watu sisomi tena ilikuwa.
Baja.
Kuna timu ndogo ilikuwa inaitwa Baja. Kwa hiyo ile timu ndio nikawa ninacheza cheza mimi pale katika ile timu. Cheza nimebahatika, wakaja Miembeni wakanifuata wakati nacheza hiyo timu ndogo ya Baja. Wakaja Miembeni wakanifuata, wakanichukua Miembeni. Kwa hiyo nikaanza kuchezea Miembeni mwaka 78. Nikaanza kuchezea Miembeni mpaka ilipofika 81 nikaondoka Miembeni nikaja Simba. Simba nimecheza kuanzia 81 mpaka 85. Nikarudi tena Zanzibar, nikarudi timu yangu ile ile Miembeni. Nilipotoka Miembeni nilicheza tena mwaka mmoja tu, afu nikaingia Small Simba. Small Simba nikacheza tena hiyo miaka iliyobakia yote mpaka 91 nikaondoka nikaenda Uarabuni. 91 mpaka 96 nikarudi. Nikachezea tena Miembeni. No, Small Simba.
Small Simba.
Nikachezea Small Simba. Nikamaliza mimi kucheza kusema kweli ni 2002.
2000.
2000.
Okay. Na umedumu sana uwanjani tangu mwaka 77, 78 mpaka mwaka 2000, miaka mingapi umecheza mpira?
78. 78. 78.
Sawa sawa. Naam. Hiyo picha hiyo unaiona hapo mbele ameiondoa, atairudisha muda hiyo hapo. Unaiona?
Naam, naiona.
Unaikumbuka hiyo? Mechi gani hiyo?
Naikumbuka hii. Hii mechi na Ghana.
Mwaka gani?
Mwaka siwezi kukumbuka, na mechi tukachezea Mwanza.
Wapi hapo? 92. Kama ni Mwanza mwaka 92, ndio walikuja na ule mdogo wake Abedi Pele.
Itakuwa ndio.
Alikuwa anaitwa Kwame Ayew.
Ndio tulicheza, ndio.
Rasta ule.
Sawa sawa.
Rasta 92 hiyo. Matokeo yalikuwaje?
Hii Mwanza. Tulidraw.
Ngapi ngapi?
Hapa Watanzania walijua si lazima tutafungwa na hawa. Ndio maana nafikiri hata hii mechi ikamishwa Mwanza kutokana tuliogopa hapa Dar es Salaam. Ushangiliaji wake ulikuwa kwa hiyo kaona bora tukachezee kule, maana huko ushaanza kusema tutapigwa tano.
Mashaka mashaka. Ndio.
Tutapigwa tano hapa.
Okay.
Tukaona bora tuchezee Mwanza huko.
Kwa ndo ikaenda Mwanza. Matokeo yalikuwaje?
Kaenda Mwanza. Tulidraw 1-1.
Ngapi ngapi?
Goli lenyewe nakumbuka 1-1, nafikiri goli lenyewe alifunga Mchunga Bakari,
Sio mbili mbili. 1-1. Mandela, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
nani alipiga shuti nani huyu? Zigzag nani?
John Makelele.
Sio huyo nani huyo? Alikuwa midfield wa Simba nani? Paulo.
Yule kama zese, hapana.
Malota Soma. Hamisi Gaga.
Sio Gaga yule nani?
Midfield. Method Mogela.
Sio mmoja.
Alikuwa midfield.
Yule akasema alikuwa nikizungumza huko alikuwa anasema mambo ya gari gari hivi nini.
Alikuwa
Michael Paul.
Michael Paul. Michael Paul Nailoni.
Michael Paul alipiga shuti kipa akatema nani aka.
Sawa. Sasa hapa umetuambia mwaka 77 uliingia Miembeni kutokea moja kwa moja Baja. Lakini hujatuambia Simba wao walikuona wapi mpaka wakakusajili?
Simba waliniona nilikuja kucheza timu ya taifa ya Zanzibar.
Ndio.
Na timu ya taifa ya bara nikamfunga Mambo Sasa hapa Dar es Salaam.
Athmani Musasa marehemu, kipa mzuri kweli kweli.
Nikamfunga ndo Simba na wote Simba Yanga wote walikuwa wananitaka. Na Yanga ndio ilikuwa mwanzo niende, lakini kuna mtu mmoja marehemu kesha kufa sasa hivi. Ndio alisababisha mimi kutokwenda Yanga.
Ilikuwaje? Marehemu nani? Tunazungumza mambo yamepita, tunakumbushana.
Ndio, sawa, nakubali.
Ilikuwaje? Hebu tukumbushe.
Yaani ilikuwa mimi baada ya kumaliza mechi hapa hiyo 81
Mechi ya Tanzania Zanzibar na Tanzania bara.
Baada Hiyo mwaka 80 80 80 80 81 kitu kama hivyo.
mwaka 70 na ngapi hiyo? 80
Umeona? Sasa huyo mtu huyo kwa sababu mimi alikuja siku zile kuna kiongozi wa Yanga nani yule Makongoro.
Kasim Makongoro.
Alikuja akafikia Bwani pale. Akamtuma mtu mmoja tu Hafiz Ali. Bwana niletee bwana, niletee Innocent Haule hapa. Bwani. Yule bwana akanambia bwana wewe mipango yako yote tayari. Kwa hiyo unatakiwa
uende Dar es Salaam.
Uende Dar es Salaam tu. Sasa mimi nikasema hii kuondoka tu bila chochote bila nini. Kaona hii sio kweli. Umeona? Haiwezekani mtu aniambie tu niende tu Dar es Salaam bila mimi na family alafu niondoke tu, haiwezekani kitu kama hicho. Umeona? Basi mimi siku ile aliyopanga yeye mimi nikatoroka, sikuenda siku hiyo. Kenda nikalala kwa rafiki yangu mmoja hivi. Baada ya kulala siku ya pili mimi nikawasikia watu wa Simba wako pale Zanzibar. Wananitafuta mimi hivyo hivyo. Umeona, alikuwepo Ahmed Nasor. Alikuwa ndio mshika fedha wangu Ahmed Nasor. Kwa hiyo nilipokutana naye yule akaniambia bwana wewe itabidi ukalale ndani ya meli MV Mapinduzi. Nikalala ndani ya meli MV Mapinduzi siku hiyo asubuhi mimi nikamkia Dar es Salaam.
Sababu za kwenda kulala ndani ya meli ilikuwa ni nini?
Yaani kumkimbia kwa sababu mimi nilikuwa nakaa naye nyumba moja Hafiz Ali. Kwa hiyo akija asijue ile kuna ajue tu mimi nimelala kwa rafiki zangu, lakini yeye asijue kwamba mimi niko
Sawa, ndio ukaja Simba Dar es Salaam. Simba wao walikupa nini? Kwa sababu inaonekana kwamba Yanga walikataa kwenda kwa maneno maneno. Simba walikupa nini?
Simba bwana nilipofika tu nikaidiwa mimi nitapewa hela, nilipewa 25,000 tulikuwa tumekubaliana. Lakini Lakini nilipewa 20,000, 5,000 mpaka leo nawadai.
nilipewa 80 hiyo. 5,000 mpaka leo.
Hawajanilipa bado.
Mohamed Dewji asikie bwana ya pesa yako. Naam. Ukawa mshambuliaji pacha wa Mogela pale Simba.
Naam.
Hatari kweli kweli miaka ya 80 ile mwanzoni mpaka katikati.
Sawa sawa.
Hebu tuambie Simba yenu kwanza, tupangie Simba yenu ile. Imaka ile Simba yenu ilidumu kwa muda mrefu kwa pamoja. Wewe hukwenda Brazil eh?
Mimi nilienda.
Ulienda Brazil?
Nilienda Brazil.
Ndio.
Na nilipoenda Brazil nilikuwa mimi sio tegemezi ya kucheza first team. Mimi nilienda Brazil, mimi nilikuwa yani team B ya Simba. Kwa hiyo sisi wenyewe tulikuwa tunajiita Kankumbe. Kwa hiyo tulikuwepo huku Kankumbe, ile wale walikuwa nini wale wako na Silva. Sisi tukawa na yuko kocha wetu msaidizi yule anaitwa Nizo sio. Umeona huko alikuwa Silva, yule ndo mwalimu mkuu. Sisi tuko na huyo mwalimu wetu wa Kankumbe. Kwa hiyo anajipangia anavyotaka mwenyewe. Ukiambiwa ucheze center half unacheza, ukiambiwa ucheze goalkeeper unacheza.
Kwa nini mlikwenda Kankumba?
Kankumbe.
Kankumbe.
Yaani wewe ndio si ndio hivyo unasema, yani wewe position yote utakopangwa ucheze tu.
Aha. Sawa sawa. Sasa mlivyorudi Brazil pale, mlikuwa mna stories za diagonal, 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 mnawatisha Yanga na nini, mwisho wa siku Yanga wenyewe hamkuweza kuwafunga.
Unajua tulipofika ilikuwa tuwafunge. Mimi mmoja hapo nilikosa goli, mimi mwenyewe sikuamini. Joseph Fungo jinsi alivyookoa ule mpira. Mimi niliwacha mpira Nikaruka kama nimeenda mbele hivi. Nikawacha nilikuwa, lakini mwenyewe nilikuwa na target yangu. Nilikwenda kufuata ule mpira, lakini nilikuwa nikusudia niupige. Yaani watu wategemee na kwenda huku. Umeona? Sasa kwenda kuupiga ule mpira, Joseph Fungo kaufuata kule kule kautoa. Mimi mwenyewe sikuamini kama
Kwa mbwembwe za
Basi, kwa hiyo ndo hapo nikaambiwa dawa ya nini ishapatikana.
Dawa ya nini?
Dawa hii mchezo wetu Diagonal Samba. Wakasema dawa ishapatikana. Yanga nayo dawa hiyo. Bwana.
Sawa. You know, umetumika Simba kwa mafanikio kipindi hiki cha miaka hii, sivyo?
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho wapenzi wangependa kusikia kwako. Hebu tupangie kwanza hiyo timu yenu iliyotoka Brazil ikacheza na Yanga mkashindwa kuwafunga. Hebu tupangie golini alikuwa nani kama utakuwa na kumbukumbu?
Alikuwa Moses
Mkandawile. Fullback wa kulia sio Kiwelo. Sio Kiwelo Musa.
Marehemu Kiwelo.
Marehemu Kiwelo. Kushoto Daudi Salum.
Kushoto Hapana. Daudi hakwenda hata Brazil. Ilikuwa kama sio Tobias. Marehemu Tobias Mkoma sijui. Marehemu
Tobias Nkoma.
Nakumbuka sina kumbukumbu tena.
Twende wengine wakati tunakumbuka.
Hapo Katikati alikuwa kuna Isiaka Mwitu, Lila Shomari.
Katikati.
Hapo hapa mbele hapa Niko alikuwepo.
Namba 6. Niko.
Niko Njole.
Namba 8.
Namba 8 alikuwa bana, kumbukumbu inanitoka.
Haya, 7 na 11.
7 alikuwa Sande.
11.
11 tulikuwa siku nyingine anamchezesha
Sio Mlage.
Mlage hajacheza ile, hajacheza. Kwanza hata Brazil hatujaondoka naye.
Okay.
Ilikuwa Mimi na Zamoni Mogela.
9 na 10 wewe na Mogela. Malota hakuwepo hiyo timu.
Malota alikuwepo lakini alikuwa anakaa benchi.
Alikuwa anakaa benchi. Okay.
Ilikuwa mimi ndo nilikuwa nasema kwa sababu mimi mwalimu alikuwa amenipa fursa kubwa. Ananiambia kama utajisikia hutaki kucheza, Sema muingize mtu kwa sababu ilikuwa msaada wangu sio mdogo kusema kweli.
Sema tu muingize Malota. Ndio, nakumbuka sana.
Kwa hiyo ilikuwa mimi namwambia Malota, mimi natoka sasa hivi utaingia.
Umewahi kuwafunga Yanga?
Yanga sijawahi kuwafunga.
Unakaaje Simba miaka 5 alafu wafungi Yanga kwa striker kama wewe?
Sasa kila mtu ana mtu wake. So anajua kwamba yule pale hatari, sasa sawa kuachia ufunge tena. Anakwisha kujua kwamba yule mchezaji hatari, afu wakuachie tu ufunge kirahisi rahisi.
Kipindi chenu timu zilikuwa zinakaa muda mrefu, sio kama sasa hivi chai maharage, leo huyu hayupo, kesho hayupo. Nafikiri kuna mtu ulikuwa unakutana naye misimu 4 mpaka 5, yule yule unalala unamota. Wewe kwako shughuli ilikuwa kwa mfano Simba si kule Mogela ilikuwa Chama na Mogela Mwenyezi Mungu kama. Na wewe shughuli pevu ilikuwa na nani? Labda ukikutana na mtu asema leo huyu kapewa kazi ya mimi, kapewa kazi ya kunichunga mimi.
Mimi sijisifii kwa sababu mimi nilikuwa sina sehemu moja ya kukaa. Mimi kule mbele yani sijajua hata nani alikuwa ananizuia, najua huyu hapa kweli kanidhibiti. Umeona? Kwa sababu nilikuwa mara niko huku mara niko huku, kwa hiyo ni mtu wa kutafuta, alafu na nilikuwa nawatafutia wenzangu yani. Mimi kazi yangu ilikuwa zaidi kutafuta. Kwa hiyo mtu ilikuwa si rahisi kumjua kwamba huyu ananidhibiti, hapana.
Sawa. Pamoja na yote zikatokea sintofahamu pale, ukaondoka Simba ghafla ghafla tu umeondoka, afu hata ulivyoondoka kwenyewe yani si kama ulipata timu kwanza. Kabla ya hapo uliondoka ulikwenda Songea. Afu Wewe na Malota.
Songea nilienda mimi na Malota.
Ilikuwaje mkaondoka mkaenda Songea?
Kwa kuna mipango mtu kaleta salamu marehemu Zegama nafikiri. Bwana leteni wachezaji wawili wale Malota na Innocent Haule. Umeona tukapanda kwenye chata hapa nafikiri. Kidege kidogo kile kikakodiwa kile tukapelekwa Songea asubuhi. Kufika kule tunaona ile mipango yenyewe tuliopelekwa kule wale viongozi hatuwaoni. Umeona? Ila tunaambiwa tusijui atakuja sijui mtu gani ndio mtakutana naye. Tumekaa mpaka jioni hatujamuona mtu yote pale kule. Sisi tukamtafuta yule pilot tukamwambia bwana itabidi si uturudishe. Umeona? Basi akakubali akaturudisha kwa sababu hatukuonana na hata huyo mzee Gama mwenyewe hatujaonana naye.
Sasa huyo pilot aliwezaje kuwarudisha wakati yeye alipewa jukumu la kuwapeleka tu?
Sijui aliona sisi tena tunakera, tuliambia bwana sisi kwa sababu tunatoroka tu huko. Kwa hiyo tukawa tunamkera sisi. Kila wakati tukimuona tunaye tu.
Sawa sawa. Baadaye ulivyorudi pia ukukaa Simba ukaondoka. Nini kilikufanya uondoke?
Niliondoka Simba bwana, kulikuwa kuna mambo mengi. Kwanza nilikuwa naambiwa mimi mtu wa starehe. Jambo la kwanza. Halafu anakuja kiongozi wangu ananiambia mimi nimevaa jezi, ananiambia vua mpe mchezaji huyo hapa. Nivue jezi mpe Mranga wa Kabange, nivue nishavaa, naenda kucheza, naenda kucheza mechi na Yanga.
Kwenye mechi na Yanga hiyo uko benchi, mechi inachezwa.
Naenda kucheza, yani natoka Tazara.
Hebu tuelezee vizuri, ilikuwa mechi gani?
Simba na Yanga, mechi ya pili nafikiri ilikuwa hiyo.
Pale uwanja wa Taifa sasa hivi Uhuru.
Uwanja Taifa, Mechi ya pili.
Umekaa benchi, watu wanajua Ino atainuliwa.
So benchi Tazara kambini. Kaja kiongozi kule marehemu Mzee Ngonya, sijui kaja pale. Anasema huyu nani kamvisha jezi? Kocha Kibadeni. Kibadeni anasema mimi Ino uko fiti kwenye mazoezi, uko fiti huyu Ino anaweza akacheza, hana matatizo. Anasema mvue huyu. Ngonya anasema mvue, mpe huyo Mranga Kabange. Kavuliwa jezi akavaa Mranga Kabange, mimi nikavaa nguo za nyumbani. Ndio basi tokea siku na mimi wote nikawa
Sababu?
Sijui, nimekwisha kuuliza mpaka mzee Majid Sefu marehemu nikamuuliza, bwana mimi kuna tatizo gani? Umeona? Nimemuuliza kuna tatizo gani? Kocha anambia kuna tatizo gani, hata mimi sijui ya. Mpaka wewe ndo mwalimu, kama kuna tatizo la uchezaji niambie.
Au zilikuja taarifa umechukua mzigo?
Mimi hata sijui yani, sielewi kabisa.
Kweli hilo bwana, hebu tuambie ukweli.
Kweli, hiyo ni kweli.
Inawezekana vipi umekaa Simba miaka mingi, umetumika kwa uaminifu, mchezaji tegemeo, alafu ghafla tu unaambiwa uvuliwe jezi?
Ndio.
Wale watu huwa wasemi hivi hivi.
Yaani hiyo kusema ukweli mimi mwenyewe si mpaka leo. Watu wengi wananiuliza, wewe umemchukulia mwanamke yule?
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani mzee Jimmy David Ngonya. Sawa. Ukaenda Breweries pale, alikuwa kocha ni Gumbo eh?
Gumbo alikuwepo na yule nani marehemu mzee nani sijui anaitwa.
Maji Moto.
Alikuwa anatokea Morogoro, nani sijui. Marehemu naye kishakufa sasa.
Msomali.
Sio Msomali, sio.
Nani? Ufunguo. Nani?
Sio ufunguo kabisa. Mzee nani sijui anaitwa yule. Ndio hayo tunasema tunasahau tena. Malunde, Malunde.
Malunde. Hey, sawa sawa.
Malunde.
Pale ulienda kumuomba kujiunga na timu ama alikuita baada ya
Mi Gumbo anajua. Anajua vile ninavyocheza.
Ndio, ndio. Kwa nini usingetumia fursa hiyo kwenda Yanga?
Kwa Gumbo kwa sababu
Kwa sababu Simba sasa washakuacha kiroho mbaya, na wewe kwa nini usingeenda Yanga kuja kuwaonyesha sasa? Kwa nini kutaka kwenda Yanga kabisa?
unajua sisi zamani tulikuwa tunapenda timu. Ukishaingia timu ukishacheza miaka miwili mitatu huwezi tena.
Kwa hiyo sasa unaniambia kwamba hata kumkimbia Kasim Makongoro Zanzibar si kwa sababu ya pesa, wewe ni mpenzi wa Simba.
Kwa zamani tayari kwa ishaingia Usimba. Hapana.
Lakini wewe ni Simba.
Miembeni na Yanga hivi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi nilipo pale wale Yanga na wale Miembeni wametegemea kwamba huyu akitoka hapa lazima. Mimi nimekuja hapa nimekaa mwaka mzima hapa Miembeni wamenikatalia kunipa nini?
Uhamisho.
Uhamisho. Nimekaa mwaka mzima mimi natembea tuna Simba Mwanza wapi wapi wapi.
Lakini na wewe mwenyewe ni Simba.
Itakuwa mimi Simba sasa hivi Simba. Mimi Simba miaka mitano sio Simba tena. Mimi Simba.
Ila ka Simba ulikuwa nako hata kabla hujaingia Msimbazi.
Hapana, mi kwanza zamani kwa nampenda sana yule kaka yetu Kitwana.
Ndio.
Kitwana Manara. Mimi kwa nampenda sana.
Anaweza kuwa role model wako.
Kwa nampenda mimi sana.
Sivyo? Anaweza kuwa role model wako lakini unapenda timu nyingine.
Sawa.
Kwa nini kinyonge hilo?
Sasa unalazimisha eti. Sasa kufanyaje?
Sawa, wewe timu gani? Wewe timu gani?
Mimi Simba.
Haya, sawa. Okay. Mwaka 87 ukarudi Miembeni pale. Na kwenye ulikaa tu msimu mmoja ukaondoka ukaenda Small Simba. Zanzibar na kwenye kuna itikadi na tamaduni na kuna utimu kipindi hicho ukiwa wewe small basi small kweli kweli.
Kweli.
Ukiwa Miembeni, sababu Miembeni Yanga small, ilikuwaje sasa ulivyorudi kutoka Simba ukarudi tawi la Yanga?
Mitaa ile. Kutokana na mitaa ile.
Sababu pale ndo nyumbani. Ikabidi nirudi pale pale nyumbani kwanza.
Na ndio maana maisha yalikuwaje mpaka ukaenda kwenye tawi la Simba?
Maana kuna mtu alikuja kunifuata mimi huko wakati niko pale Breweries pale. Kaja yeye na babangu.
Ndio.
Bwana, hii Breweries hapo taharibikiwa kabisa hapa. Maana mimi nilikuwa napiga piga maji kidogo. Siku hizi sinywi mimi, nashukuru.
Alhamdulillah.
Mwana nilikuwa napiga maji. Sasa Faza akaambia bwana, itabidi uweze ukamchukue mwanao tumrudishe huko.
Kaenda kwenye wanapotengeneza kabisa hayo maji.
Kuna akaja bosi, akaja babangu na yuko mwindi mmoja anaitwa Ahmedi. Alikuwa waziri wa biashara Zanzibar kule. Yule ndo akaja akanifuata akaniambia, Ino, tunakuomba urudi ukacheze tena timu yako. Unaona, basi mimi nikarudi katika tawi langu la Yanga. Nikakaa pale mwaka mmoja. Sasa timu imefanyisha vizuri pale Zanzibar. Imefanya vizuri tayari, tunakwenda Pemba.
Ndio.
Mimi nikasemaje, tunaenda Pemba, usafiri wenyewe tabu. Tukifika Pemba kule, mi familia yangu hapa itaishi vipi? Tajiri kashasema mimi nakupa 5,000 tu. Sasa kule Pemba sijui nakaa siku ngapi, 5,000 niache nyumbani pale. Kasema mimi kwa hivyo hapana. Mimi kama mnakwenda nyinyi nendeni tu. Kumbe wala wameondoka na hasira. Fika kule Pemba wamecheza mechi, wamefanya vizuri, sijui walipata ushindi wa kwanza, sijui wa pili, sijui. Kurudi ananiambia bwana, kwanza ile nyumba unaokaa uhame. Na kama kuna vitu vyetu, unajua Zanzibar kule. Kama kuna vitu vyetu tumekukusanyia kusanyia, tunaomba uturudishie. Nikamwambia sawa, haina tatizo, lakini mimi siwezi kutoka mpaka aje huyo Ahmed. Ahmed Ismail huyo. Akija huyo kutoka Nairobi, yeye akisema bwana toka, nitatoka. Kwa sababu yeye ndo nini yangu sasa hivi hapa. Sasa sema Nyanga kocha wangu ananiambia, bwana sikiliza, mimi nishasema hivyo, usimgoje nani wala nani, mimi nishasema hivyo.
Wewe tupishe.
Wewe tupishe. Basi vumilieni muda kidogo, mimi nitatoka. Sasa mimi nikawa mimi napenda sana mazoezi. Nikatoka mimi nikaenda zangu kufanya mazoezi uwanja wa Shangani. Kumbe kocha Msoma akakaa juu gorofani kwake ana darubini ananitizama hivi. Sasa pale si ino yule. Umeona? Sasa mimi na kocha Msoma alikuwa hatuzungumzi kwa sababu niliporudi Zanzibar alikuwa haja yake mimi niingie Small Simba.
Simba.
Sasa mimi nikamwambia mimi siwezi kuingia Small Simba, yeye akanitukana mimi. Umeona? Aliponitukana na mimi sikupenda vile. Kwa nini anitukane huyo? Sasa nikawa mimi na yeye mawasiliano hivi tukawa hatuna kabisa. Siku akamtuma mtu, bwana nitie yule pale yule. Anafanya mazoezi, mwite huko. Wakati huo Miembeni ndo ameniacha kwa zao Pemba huko. Basi mimi nikaenda kwa kocha, mimi kenda pale kocha. Ina habari nzuri. Basi maana najua mimi na wewe hatuzungumzi, lakini hata hivyo mimi bwana nataka uje unisaidie vijana wangu.
Hatuzungumzi.
Abdulwakati kaondoka, itabidi wewe uje unisaidie.
Abdulwakati Jumaa.
Nikamwambia hamna tatizo kocha. Mimi nitakuja kusaidia. Kocha akuzungumza hili wala hili, akatoa 30,000 akanipa, akaniambia hizi hela nakupa. Ukija usije hizo chukua. Basi mimi nikaondoka zangu kufika nyumbani nikamwambia wife, da bwana leo bwana nimepata neema bwana. Kuna zangu mazoezi nimekutana na kocha akanipa 30,000 hizi, ananiambia nikitaka nisitake. Umeona?
Wakati huo 300,000 hiyo, 30 kama 300,000 nyingi sana.
Nyingi, hela nyingi.
Kodi ya nyumba shilingi ngapi wakati huo Zanzibar?
Kodi hata najua sijui 500, sijui hata sijui. Umeona? Basi wife akaniambia bana, lakini wewe wazee wa Small Simba bado wazee wa Miembeni bado wanakupenda. Kwa hiyo ukiwepo hapa lazima atakubembeleza urudi. Sasa cha msingi hapa tumwambie kocha tukae Dar es Salaam, watufanyie huduma mpaka ifike wakati wa usajili turudi Zanzibar. Nikamwambia sawa, kwenda kumwambia kocha, kocha akaniambia haina tatizo. Ikawa kila wiki kocha ananiletea hela. Tayari nishamia Dar es Salaam na wangojea. Tukapita hapa, wakapita Small Simba na mazoezi Mombasa. Nikaondoka nao mimi Mombasa. Tuporudi moja kwa moja kwenda Zanzibar ndio nikajisajili Small Simba.
Na hapa Small Simba ulimpokea Dua Saidi hapa.
Dua alikuwa mdogo sana, mdogo.
Lakini ndio ulimpokea.
Yetu wale ndio sisi tumewakabidhi wale, tumewakabidhi kabidhi sisi.
Toka Haile Selassie.
Okay.
Yeye na Haji Mwinyi wale watoto wadogo tu.
Sawa. Ukaenda Omani ukacheza mpira, baadaye ukarudi Zanzibar ukampokea tena kijana mwingine mdogo pale Machupa. Athmani Machupa pia ulimpokea
Machupa au akina Malale ndo nilocheza nao niliporudi sasa.
Kina Malale 50 mara ya pili.
Hao mimi nimecheza nao hao. Umeona?
Hivi katika maisha yako ya mpira umewahi kuwafunga Yanga ukiwa na timu yoyote?
Mimi sijawafunga Yanga. Hata kwenye mazoezi sijawafunga.
Ila Simba? Simba.
Simba. Simba walinipa hela nisiwafunge Simba.
Ilikuwaje hiyo?
Hassan Brashi.
Ilikuwaje?
Hii Small Simba na Simba mwaka gani? Ile tulicheza hapa Klabu Bingwa Afrika Mashariki na Kati. Ile hata Julio akaitwa Mrema sijui ile siku aliocheza nani.
Mwaka 91.
Ile.
Walikupaje hela ilikuwaje? Walikupaje hela?
Wananiambia nisiwafunge, maana huko Tanga huko kwenye grupu langu mimi kila mechi wanasikia mimi nishafunga huko.
Ndio.
Kila mechi wanasikia nishafunga huko.
Ndio.
Wakaona hapa hatuponi.
Ndio.
Wakanifuata saa 6 za usiku pale wapi mtaa Mkunguni hapa ile hoteli wanapokaa sana Aruba pale.
Al-Uruba.
Mzee Hassan Brashi usiku sijui kanifuata. Bwana bwana sisi tunakujua wewe ndio hatari hapa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo bwana kuna kimzigo hapo itabidi ugae kwa wenzako.
Ndio.
Usifunge.
Ndio.
Kaambia Mzee Hassan nimekusikia lakini mimi rohoni mwangu kwa sababu mimi naongoza kwa kufunga huko niliko huko.
Ndio.
Rohoni mwangu lazima niwafunge.
Ndio.
Kata anipe hela asinipe lakini lazima niwafunge.
Ndio, ndio.
Umeona? Akatoa siku ile nusu nusu siku ile akatoa. Katia mfukoni 40,000 na wale wenzangu sijui kawapa ngapi ngapi anajua mwenyewe. Kuna Kidishi, kuna Makameaji sasa hivi kwa Uingereza sijui. Sikuwa kama na goalkeeper Riza. Umeona bwana? Katoa toa. Sasa kufika uwanjani tumecheza, yani chances zilizokuwa nazipata sija hata siku moja kukosa mimi chance kama hizo. Lakini sasa mpira umekuja huu, watoto wamekuja huku. Mimi badala ya kufunga namrudishia Kidishi. Kwa nini ndio ameniroga? Yani nifunge namrudishia Kidishi. Ikaja kaka matatizo ngata. Kaona mwa kweli leo hii.
Wao kule kwa mzee Brash akajua hela yangu imefanya kazi.
Umeona bwana. Sasa ikaja tena. Wakati tushafungwa ile goli leo tulikuwa tulilalamika pale kwamba ile goli offside aliyotufunga Mogela, alipewa mpira na Hassan Afif. Ile goli sisi tunalalamika kwamba ile ni offside kwa sababu sisi tunacheza sana ile. Umeona? Kafungwa ile goli, ka vurugu pale. Kwamba tulieni twendeni tukacheze. Basi kucheza mimi nikapata mpira, nikampiga chenga huyu Jamhuri, huyu nani yule Bwalya na Deo.
Frank Kasanga.
Watu watatu wote mimi mpaka golini kule na Idi, mimi na Idi Pazi. Idi Pazi akaanza kunicheka, si anajua. Akaanza kucheka Idi Pazi. Sasa mimi nikajua namvisha kanzu. Kanzu akanitisha kama anakuja, karudi kaudaka ule mpira watu jua amezidi. Kavuta inu. Kavuta sio kawaida yake.
Na kuvuta ulikuwa umevuta kweli?
Kuvuta nimevuta kitu sio lengo langu, mimi nilikuwa nataka niongoze kwa magoli. Mimi kwanza kuongoza.
Sawa, Ino.
Mimi nilikuwa jangu niongoze kwa sababu mimi na Mogela tulikuwa
Yanga hawajawahi kukuletea mzigo hata siku moja. Yanga hawajawahi hata siku moja.
Hata siku moja. Mimi sijawahi kupokea kwa mtu, sijawahi kusema kweli.
Sawa.
Hiyo mzee.
Ino pamoja na yote ulikuwa mshambuliaji mmoja kati ya washambuliaji mimi nakumbuka wakati ule wafungaji wazuri wa timu ya taifa na mechi na Gabon. Mimi kwangu mimi nakumbuka bao na mechi na Gabon moja bia tunawafunga, ilikuwa kufuzu AFCON.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ulikuwa national team mara upo mara haupo, wanakuambia mtovu wa nidhamu na nini. Ilikuwaje? Ulikuwa na shida gani?
Mimi bwana, huu utovu wa nidhamu ndio hayo mambo ya kunywa. Ushafahamu? Sasa haya mambo ya kunywa, mimi siku moja alinikuta kule Kunduchi wakati niko kambini timu ya taifa.
Ndio, ndio.
Wamekuja rafiki zangu mimi kutoka Zanzibar, wamekuja tumekaa pale Kunduchi hoteli. Sasa wale yani wakaniambia, utakaa hivyo hivyo bila nini? Mimi nikachukua kinywaji bia na glasi yangu kaeka. Na sikukusudia kwamba nilewe, niliweka ile bia pale moja angalau Moja tu ile mwenyewe kwa sababu tayari nishajua nidhamu ya pale.
Kama booster.
Sasa coach Jeff anapita pale Hudson.
Hudson,
Du. Akasema hata akunisemesha kenda zake ndani. Kufika ndani anamwambia kapteni wangu Charles Boniface. Namuomba Ino. Kaja kaitwa. Kaingia ndani, vipi? Anasema mimi kuna adhabu nitakupa.
Nikamwambia sawa. Mazoezini najiuliza kuna adhabu gani? Kenda mpaka mazoezini hapo Uwanja Taifa hapo. Kurudi kumbe tunacheza mechi na Malawi kwa sijui friend mechi sijui pale Uwanja Taifa. Watu walijaa siku hiyo mpirani. Mimi sikucheza. Nilivaa jezi lakini nikakaa benchi. Sikucheza. Kutoka ambao kumbe ile adhabu ilikuwa nipewe. Zile pesa zilizotoka pale uwanjani mimi nisipewe senti 5. Hiyo ndo adhabu yangu, ile kocha ndo anataka huyu tunampa adhabu.
Mambo ya wazungu.
Sasa kapteni wangu Chaza akasema, bwana hilo yamekukuta hayo basi achana nayo. Umeona? Sasa ndo kama hivi vitu kama hivyo kwa ndo vinanikuta, lakini sio kwamba labda nilikuwa mgomvi au hapana, mimi sijakuwa na tabia hiyo.
Sawa, ino wakati wenu kwa kuna upinzani mkubwa sana kati ya Tanzania bara na Zanzibar mkikutana kwenye challenge. Na nakumbuka kuna mwaka paka hii timu ya bara ilienda kwa kambi Ujerumani, wakarudi wakavurugana hapa, kocha akafukuza wachezaji, waligombea sijui trucks sijui nini, mkaenda kwenye mashindano kule Sudan ilikuwa mkawafunga 2-2, lakini imekuwa ni hivyo. Na ile mwaka 91 mlifungwa goli 8 sijui na timu gani, lakini mkaja mkaifunga timu ya Tanzania bara ambayo ilikuwa kikosi cha kwanza kaka kuona. Hebu tukumbushe upinzani wenu wana nyinyi na Tanzania bara. Na mlikuwa mnaonekana Wazanzibari dhaifu, urojo urojo, ila mkikutana na kina Mziba mnawakalisha.
Na hilo neno hilo ndo linalowakera Wazanzibari. Hilo mkiwasema urojo urojo ndo yapo.
Urojo urojo.
Hiyo sasa ndo nataka kuonyesheni kwamba sio urojo sisi. Urojo kwa mtu mwingine lakini sio kwa huku bara. Ndio maana ndo nakwambia hivyo. Yaani urojo utaona kwa bara hakuna urojo.
Mnapata wapi nguvu ile? Ya sababu mnaonekana dhaifu.
Yani wenyewe tunahamasishana wenyewe. Wewe, yani kila mmoja na.
Kwa nini msije kwa mnahamasishana hivyo kwenye mechi zote? Kwa nini mnahamasishana kwenye mechi moja tu na bara?
Kote tunahamasishana, lakini ikifikia hii ya bara kutokana na Kiswahili chetu kimoja hichi. Hapo ndio inakuwa kazi.
Bwana Ino, nimezidisha dakika 6 katika muda wa kawaida wa kuwa na wewe hapa. Bado kuna mambo mengi hatujazungumza na vitu vingi. Ulivyokwenda Uarabuni, umekuwa mfungaji bora wa ligi ya mabingwa Asia na nini. Inshallah Mungu akijali nitakualika tena. Kwa leo kwa sasa hivi ni kuruhusu tu na wewe ukapate tafutahi kidogo. Tutakwenda kwenye mapumziko. Naitwa Mahmud bin Zuberi, ni Innocent Haule top striker huyo. Sports AM awamu ya kwanza nafikia tamati namna hii. Nikirejea awamu ya pili nitakuwa na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Salum Madadi ambaye atakuja kutuelezea matayarisho ya michuano ya challenge ya wanawake inayotarajiwa kufanyika mwezi ujao hapa Dar es Salaam. Tutakuwa na mapumziko kwa sasa. Naam. Asante sana Bi Fatma Stambuli kwa kuturejesha hapa kwa ajili ya awamu ya pili ya Sports AM. Na kwa haraka haraka tu nikupashe machache nilionayo mezani, nikianza na michuano ya kombe la shirikisho, mchujo wa kuwania kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho. Mechi ya kwanza inafanyika leo uwanja wa Kirumba Mwanza, baina ya wenyeji Yanga dhidi ya Pyramid ya Misri. Na marudiano itakuwa ni Novemba 3 uwanja wa Jeshi la Anga wa Juni 30 kule Cairo. Kwa sasa tupate taarifa kutoka Mwanza kuelekea mchezo huo wa leo saa 10 jioni hapo.
Siku ya pili baada ya kuwasili nchini, kikosi cha Pyramid FC kimefanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja wa CCM Kirumba jioni hii chini ya mwalimu Sebastian Desabre. Lakini hapo awali kocha Desabre alikutana na wanahabari, ambapo licha ya kubainisha tahadhari wanayoingia nayo uwanjani, amesema anafahamu vyema ubora wa wapinzani wao na wamejipanga kuibuka na ushindi.
And I know the Tanzania football because last year I was a national team coach of Uganda, and but we are ready to fight tomorrow. We haven't injured yet. We know all on the team. Molinga is out because not qualified. But we know the strength in the team, but also the weakness, and we try to put the strategy to win tomorrow.
Naye kocha wa Yanga Mwinyi Zahera aliambatana na nahodha Papi Shishimbi mbele ya wanahabari, licha ya kuhakikishia Watanzania ushindi, amesema anafahamu mbinu za Waarabu na amejipanga kutegua mitego kwa mchezo tofauti na iliyozoeleka kwenye ligi.
Mechi ya kesho ni mechi yenye inafaa kutumia intelligence tactique. Waarabu wote wana filosofia mpya yenye wanazaliwa nao. Kuna wachezaji wa akili wengi watakuwa Timu tutaucheza nayo na ile akili, sio kusema kama wachezaji wangu hawana uwezo wa kuvunja ile mpango yao na akili yao. Wachezaji wangu wanatayarishwa au niveau tactique, ni nadhani watafanya machi kubwa sana kufatana na mamachi tulifanya ya kwanza na Botswana na machi ya Zesco.
Papi Shishimbi akawakilisha salamu za wenzake kwa kubainisha dhamira na morali ya kikosi katika kuibuka na ushindi.
We need to win, we need to qualify in the team. And my soldiers as a teammate, they are all ready about to fight. A big challenge is coming on Sunday. I think things is going well.
Da Young African wanashuka dimbani dhidi ya Waarabu wa Misri Pyramid FC kuwania kufuzu michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika Jumapili hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Asante sana Innocent Alois kwa taarifa hiyo ambayo inaelekea mchezo wa Yanga na Pyramid jioni ya leo. Na kwa haraka haraka ni kwamba mechi mbili za ligi ya Tanzania bara zinazoihusu klabu ya Ndanda ambazo ni dhidi ya Kagera Sugar iliyokuwa ifanyike leo pale uwanja wa Kataba Bukoba na dhidi ya Biashara United iliyokuwa ifanyike Jumatano uwanja wa Karume Musoma mkoani Mara zimeahirishwa kutokana na klabu ya Ndanda kupata ajali jana, kupata ajali juzi wakiwa njiani kuelekea Bukoba. Wachezaji watano wameripotiwa kuumia ambao ni Aziz Sibo, Paul Maona, Ahmed Koja, Nasro Saleh na Omar Ramadhani. Ingawa hali zao imeeleza zinaendelea vizuri. Mechi za ligi kuu ya Tanzania bara zitaendelea kama kawaida leo. Mechi nyingine za ligi kuu zitaendelea kama kawaida leo ikiwemo wa mchezo baina ya mabingwa watetezi Simba dhidi ya Singida United uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha. Na jana mabingwa hao watetezi walishindwa kufanya mazoezi uwanja wa Sheikh Amri Abeid kutokana na kuta jukwaa la muziki limefungwa. Pamoja na haya, watateremka leo uwanjani kukinukisha. Tupate taarifa kutoka Arusha.
Msafara wa viongozi na mashabiki wa klabu ya Simba waliojitokeza kuipokea timu yao katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA.
Tumefika hapa kwa ajili ya kuwapokea mabingwa wa nchi, timu bora Afrika Mashariki na Kati, timu ambayo inaongozwa kisasa ukilinganisha na timu nyingine zilizopo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Wetu makubwa haswa ni ushindi kesho, hakuna kingine.
Kesho natarajia ushindi. Yaani tunampiga mtu yani akae. Yaani lazima kwa Simba hii lazima mtu akae.
Simba ndio inayoongoza ligi kwa sasa baada ya kucheza michezo mitano na kujikusanyia alama 15 ikiwa haijapoteza mchezo hata mmoja. Hata hivyo, baadhi ya wachezaji wa Simba akiwemo John Raphael Bocco wameshindwa kuongozana na timu kutokana na kuwa majeruhi.
Kwa wachezaji ambao wamebaki wote wana majeruhi, kwa maana ya kwamba John Raphael Bocco ambaye ni kapteni wetu ameanza kurecover, lakini ana kocha match fitness, kwa hiyo anaendelea na mazoezi ya kawaida. Mkude yeye naye aliumia katika national team wakati anacheza na Sudani. Shabalala aliumia wakati anacheza na Rwanda. Shomari Kapombe ana matatizo ya kiafya kidogo tu, lakini na mwingine ni Ali Saleh naye aliumia katika Ali Salim sorry, aliumia akiwa na timu ya vijana ya under 20.
Msafara wa Simba jijini Arusha umehusisha watu 32 wakiwemo wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Asante Ramadhani Mvungi kwa taarifa hiyo kutoka Arusha. Naam, na haya yote yanafuatia jana klabu ya Mtibwa Sugar kupata ushindi wa 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Mabao ya Abdul Halim Humud Gaucho na Jafar Salum Kibaya yanainganisha timu ya kocha Zuberi Katwila. Taarifa nyingine nilionayo hapa ni kuhusu mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta. Jana alicheza kwa dakika 80 tu kabla ya kumpisha kiungo Mromania Ianis Hagi klabu yake ya KRC Genk ikishinda 1-0 dhidi ya Cercle Brugge katika mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji. Bao pekee la beki Mbelgiji Sebastian Duist uwanja wa Luminous Arena mjini Genk. Naam, kwa sasa kabla sija kupasha habari za nje ya Tanzania, naye mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Mwalimu Salum Madadi. Mwalimu Salum Madadi amekuja kuzungumzia michuano ya kombe la mataifa ya Afrika Mashariki na ya Kati maarufu CECAFA Challenge, lakini kwa wanawake Ambayo inatarajiwa kufanyika hapa Dar es Salaam kuanzia Novemba 14 hadi 24. Michuano itakuwa uwanja wa Azam Complex Chamazi kule, na Mwalimu Madadi atakuwa na mengi ya kutuelezea namna TFF walivyojipanga kufanya CECAFA Challenge ya wanawake iliyo bora na kutoa mwongozo kwa mataifa mengine ya Afrika Mashariki na Kati namna ya uandaaji wa mashindano. Mwalimu Madadi, karibu.
Asante, asante sana.
Mmejipangaje kutupa CECAFA Challenge ya wanawake iliyo bora?
Ya kabla hata sijasema kwa ufupi tumejipangaje, nitumie fursa hii kwanza kukipongeza kipindi hiki cha Sports AM, kuipongeza Azam TV, lakini kwa niaba ya president wetu Bwana Karia, katibu mkuu wangu, nitumie pia fursa hii kuvipongeza vyombo vyote vya habari kwa namna mnavyotusaidia kwenye maendeleo ya mpira hapa nchini.
Ndio, ndio.
Mafanikio makubwa tuliyopata TF sasa hivi, sehemu kubwa yamechangiwa na vyombo vya habari. Na kwa hiyo ni vizuri kwa kusema kweli tukatoa shukrani zetu za dhati
Ni wajibu wa kila Mtanzania kuchangia maendeleo ya nchi yake kwa nyanja tofauti.
kabisa kabisa kabisa. Lakini wadau mbalimbali pamoja na vyombo vya habari vimetusaidia sana kujenga mpira wa wanawake katika nchi hii. Sisi sasa hivi kwenye ukanda wetu ni miongoni mwa nchi maarufu maarufu sana kwenye mpira wa wanawake. Na kwa hiyo tumepata heshima ya kuandaa mashindano mwaka huu. Na kabla pengine sijasema au sijashukuru au sijatumia fursa ya kuzungumzia uandaaji wetu wa mashindano mwaka huu, ni vizuri nikasema mambo mmoja au mawili yanayohusu maendeleo ya mpira wa miguu wa wanawake.
Ndio, ndio.
Kwanza, juzi juzi tukiwa pale Milan, Infantino alideclare kufanya kila iwezekanavyo kuhakikisha mpira wa wanawake unachezwa na unachezwa vizuri. Sisi ni miongoni mwa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinaunga mkono kwa vitendo mwelekeo huu wa Infantino. Yeye aliwahi kusema, sidhani kama alikuwa anatuchekesha tu, anasema analazimika kufanya kila iwezekanalo kutumia resource kubwa za FIFA kuhakikisha mpira wa miguu wa wanawake unapata heshima, kwa sababu nyumbani kwake ana mabinti wanne. Kwa hiyo hajisikii vizuri akirudi nyumbani hajafanya kitu kwa ajili ya mabinti.
Kwa ajili ya mabinti zake.
Sasa na mimi nikijirudishe nyuma hapa kwetu, naona mimi mwenyewe nina watu wangapi nyumbani mwangu akina mama?
Hebu tuambie una mabinti wangapi kwanza?
6.
Hizo ndio habari. 6. Mashallah, washaolewa.
Wanaume wawili tu, njoni tu mtawapata.
Haya.
Kwa hiyo ninafurahi sana na kwenye programu hizi za wanawake nimejinasibisha kama mwanamke mwenzao.
Habari njema hizi.
Nitajisikia faraja kama siku moja Tanzania tutafanya jambo kubwa zaidi kwenye mpira wa wanawake kuliko tulivyokuwa sasa.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo sisi TFF tutaitumia vizuri sana fursa hii ya kupewa kwa wenyeji wa mashindano haya mwaka huu.
Ndio, ndio. Naam. Kwa maelezo hayo sasa, tutakuwa mashindano yatafanyika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi kule. Tunavyofahamu Chamazi ni safari ndani ya safari. Kwanza ufike Dar es Salaam alafu uende Chamazi. Labda mmejipangaje kuwafikisha watu kwa wepesi huko?
Kwanza tuna utaratibu mzuri sana na mahusiano mazuri sana na wenzetu wa jeshi la polisi. Tuna hakika tutakuwa na escort ya kutosha wakati wote kwenda kwenye mechi, teams kwenda mazoezini. Hilo jambo tuna garantia nalo, na wenzetu wanajipanga vizuri sana kwenye events kama hizi. Ni hatua kidogo kwa maana hoteli zote tunategemea zitakuwa huko mjini, lakini tayari tuna uzoefu.
Huko wilaya Temeke hakuna hoteli huko zenye uwezo wa kuweza kuweka wageni hao wageni wenu?
Zipo baadhi ya hoteli, lakini ni vizuri tukatumia hoteli ambazo zimezoea au tuna uhakika nao kwamba tukileta timu zetu pale zitapata huduma bila ya kusukumana sukumana, na hasa ilivyokuwa hawa wanaokuja ni watoto wa kike.
Tunataka wapate huduma bila ya complaints zozote. Tuna nchi 8 zinashiriki ya mashindano. Kwa hiyo ni vizuri tukaweka kwenye hoteli ambazo wamezoea kuhudumia timu zetu au watu wetu.
Tutoe shaka kwenye kitu kimoja. Uwanja wa Azam Complex ni uwanja wa klabu ya Azam na kipindi hiki ligi inaendelea. Mashindano yatafanyika kwa siku 10. Hakutakuwa na mwingiliano wa ratiba za mechi ya Azam?
Hakutakuwa na mwingiliano wowote. Na kwa kusema kweli Azam ni wadau wazuri sana kwenye programu zetu za kitaifa. Kwa hiyo hatuna shaka na hilo. Hakutakuwa na mwingiliano wa aina yoyote.
Kwa nini Azam Complex?
Tunatamani mashindano haya yakae kwenye uwanja ambao utakuwa na mjazo kiurahisi. Kwa sababu kama unavyofahamu mechi hizi zinakwenda live. Wenzetu watu habari mnahitaji kupata coverage nzuri. Kwa hiyo hesabu zetu zinatuonyesha uwanja wa Chamazi Complex utaweza kutoa taswira nzuri sana ya mpira wetu, ya mashindano yetu kwenye mashindano haya ya wanawake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mara nyingi sana tukiweka mashindano pale tunapata huduma nzuri sana. Wamiliki wa uwanja ule wanakuwa tayari kuhakikisha entertainment zinapatikana, na kwa kusema kweli tunazo taarifa mbalimbali kutoka kwa wageni wetu wa nchi mbalimbali jinsi wanavyofurahia wakija mahala kama Chamazi Complex.
Sawa, nashukuru. Muda wetu tuna dakika 2 na mimi na maswali mawili pia kwako. Swali la kwanza labda tu kwa watu ambao si wakazi wa Dar es Salaam na wenyewe sasa wamepata hamu ya kuona haya mashindano, mtafanyaje? Ama mtawatumia YouTube ama mtafanyaje?
Of course.
Ama kuna live coverage itafanyika?
Ziko live coverage zitafanyika na of course mitandao yote ya kijamii itahusishwa.
Mashindano yataonyeshwa live labda?
Ya mashindano yataonyeshwa live.
Na TV gani?
Sasa hivi nisiseme moja kwa moja, lakini Kafu iko karibu sana na baadhi ya TV zetu hapa nchini.
Nashukuru sana. Tumalizie na hili moja. Mna mkakati gani wa kuhakikisha kwamba wanawake hususan wa maeneo yale ya kule wanakwenda kwa wingi kwenye mashindano? Mkakati wenu kama nyinyi TFF?
Kwanza kipindi hiki tunakitumia vizuri sana kuhakikisha vikundi mbalimbali vya wanawake, achilia mbali vilioko jirani na uwanja, vinapata fursa ya kutoa mchango wao kwenye programu hii. Lakini la pili tunafikiria vile vile viongozi mbalimbali wa mpira wa wanawake mikoani, tukaunganisha na maana tuna workshop yao, tukaunganisha na finali hizi na wenyewe wakapata fursa kuwakilisha mikoa yao. Lakini kwa wakazi wa maeneo yale pale tutakuwa na road shows na tutakuwa na matangazo mbalimbali kupitia vyombo vya habari.
Nashukuru sana Mwalimu Madadi, nakushukuru sana. Bila shaka wiki ijayo nitakualika tena ikiwa tumebakiza siku chache kuanza mashindano, mniambie mlipofikia kimatayarisho, lakini pia na timu yetu imefikia wapi, itaweza kutoa taji hili mara tatu mfululizo? Bila shaka itakuwa Kila heri Mwalimu Madadi.
Bila shaka. Amina.
Karibu sana. Naam, nilikuwa na Mwalimu Salum Madadi huyo, kocha wa timu ya taifa wa zamani na klabu mbalimbali ikiwemo klabu ya Simba. Kwa sasa hivi ni mkurugenzi wa mashindano wa TFF. Alikuwa anatuambia kuhusu maandalizi ya CECAFA Challenge wanawake. Na sasa nitoke nikupe habari tu. Jana Man City wamepata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Aston Villa uwanja wa Etihad. Mabao ya Raheem Sterling dakika ya 46, David Silva dakika ya 5 na Ilkay Gundogan dakika ya 70. Na sasa wameikaribia Liverpool pale kileleni wakiwa na pointi 22 bado wakicheza mechi 10. Wanazidiwa pointi 3 na Liverpool ambayo hata hivyo imecheza mechi 9. Na Chelsea jana, kiungo Marekani Christian Pulisic alifunga mabao matatu, hat-trick hii, Chelsea ikipata ushindi wa 4-2 dhidi ya wenyeji Burnley uwanja wa Turf Moor. Bao lingine la The Blues lilifungwa na Willian dakika 58, wakati Burnley mabao yake alifungwa na Jay Rodriguez dakika 86 na Dwight McNeil dakika ya 89. Matokeo zaidi na ratiba ya mechi zote za Liga zilizochezwa jana, nikwambie, angalia kwenye televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita moja kwa moja. Na uchambuzi wangu Kwa mijadala yetu tulionayo leo mezani, ikiwa tayari ni saa 2:30, na kama kawaida Jumapili huwa nakuwa na Ramadhani Mbwaduke, naibu mhariri wa magazeti ya Chama, Uhuru, Mzalendo na Burudani. Katikati nakuwa na gwiji Abedi Mziba Tekero, mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyeng'ara kwenye klabu ya Yanga baada ya kuibukia Bukoba na lakini yeye sio Bukoba. Na mwisho bali naye Amiri Mhando. Amiri Mhando ni mhariri wa gazeti la michezo la Sport Leo, gazeti dada la magazeti ya Daily News na Habari Leo kutoka kampuni ya magazeti ya serikali. Hilo ndio jopo langu kwa leo, na kikubwa mbele yetu ni Yanga dhidi ya Pyramid, mchezo huu wa kwanza wa kuwania tiketi ya kucheza makundi kombe la shirikisho uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Abedi Mziba kama mwalimu, kama mchezaji wa zamani, tena bahati nzuri wa Yanga ambaye umecheza sana CCM Kirumba tangu ukiwa upo Kagera, RTC Kagera, unapafahamu vizuri sana Kirumba. Yanga ipo tayari leo kupata matokeo mazuri pale CCM Kirumba Mwanza? Abedi.
Nashukuru sana Bizuberi. Yanga kama Young Africans, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kwanza leo kuwaombea kwanza Mwenyezi Mungu atupe wepesi ili mechi tuweze kuikamilisha mapema. Young Africans kama Young Africans tumejipanga na maana nasema tumejipanga ni pamoja na mimi kwa sababu nimo katika kamati. Tumejipanga vizuri, tupo nyumbani, wachezaji wako vizuri kisaikolojia, mazoezi yamefanyika ya kitaalamu zaidi, na wachezaji wenyewe wamejitayarisha, wako vizuri. Mpaka jana mimi nilikuwa naongea na baadhi ya wachezaji wanasema, mzee usina wasiwasi, tutawakilisha nchi bila tatizo lolote. Young Africans kama Young Africans katika uwanja leo wa CCM Kirumba, kwanza ni nyumbani, tutatumia advantage ya nyumbani kwa maana ya kuweza kuwakabili Pyramid. Pyramids wao wenyewe wana hofu na sisi. Kimpira lazima wana hofu na sisi kwa sababu Pyramid sisi hatujui, ndio first time tunakutana na Pyramid. Kwa maana hiyo wenyewe watakuja kwanza watakuja, japokuwa kocha amesema kwamba yeye anaujua mpira wa Tanzania kwa maana timu ya taifa. Haujui mpira wa Tanzania kwa vilabu. Anajua mpira wa Tanzania kwa sababu alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Uganda. Na maana anajua hatujui Yanga sisi falsafa zetu ni nini. Lakini kwa leo, kwa maana leo Young Africans tahakikisha Mungu akipenda tutatoka na ushindi.
Nashukuru sana Abedi Mziba Tekero. Leo amekuwa kama mwana Yanga na si mwana jopo la Sports AM. Damu nzito kuliko maji. Amiri Mhando, mwaka 1985 kama sikosei, Simba waliamua kuupeleka mchezo wao dhidi ya Al Ahly uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza, na hiyo ni kwa sababu ilikuwa hawajawahi kushinda dhidi ya timu za huko. Amini walishindaga mechi na Mea Alabaka the Days El Kubra, lakini katika miaka ya 80 hawakuwahi kushinda, na Yanga pia walikuwa washindi, especially Al Ahly ilikuwa haijawahi kupoteza mechi hapa. Wakaamua sasa kutaka kuvunja mwiko wa hiyo Al Ahly kutofungwa hapa, wakaipeleka mechi Mwanza na wakamkalia Al Ahly 2-1. Nakumbuka goli anafunga Mogera na Mtemi kama sikosei. Leo Yanga mtaweza Amiri.
Kwa maana kwamba Yanga kama klabu wataweza au kama timu, lakini kwa sababu ni Watanzania, timu yetu moja ndio mwakilishi wetu pekee aliyobaki, basi naamini wataweza. Lakini amezungumza vizuri Mziba kwamba kiuzoefu yeye alivyokuwa amekuwa mchezaji, lakini yupo kwenye klabu, kwamba Yanga wamejipanga vizuri. Naamini Watanzania tunaomba iwe hivyo. Isipokuwa jambo la msingi ni kwamba wanacheza na timu ambayo ni ngumu, timu ambayo ina mengi yamesemwa kuhusu hiyo timu, haihitaji kuelezea hasa mnapokuwa katika vita kama hizi.
Elezea tu kwa mtazamaji ambaye ndo anatazama mara ya kwanza.
Vizuri kiuchumi, timu ambayo ina wachezaji ambao wamenunuliwa kwa gharama kubwa, ni timu ambayo inajiweza, usajili wake ni wa hali ya juu Inafanya vizuri mpaka sasa inashika nafasi ya pili kwenye ligi, lakini hata zile klabu kubwa ambazo sisi huwa hapa kwetu zinatusumbua kwa maana Al Ahly na Zamalek zimekuwa zikipata matokeo ambayo sio mazuri inapokutana na hiyo timu.
na inafanya vizuri kwenye ligi ya Misri.
Kwa hiyo ni timu nzuri, isipokuwa kinachotakiwa sasa Yanga ni kuhakikisha kwenye mechi ya leo kwanza wa kupunguza makosa, kufanya makosa, sababu mpira ni vitu ambavyo wakati mwingine mnafanya makosa. Wapunguze kufanya makosa kadri inavyowezekana. Makosa kwenye kupoteza nafasi za kufunga, makosa kwenye safu ya ulinzi, na hilo litawasaidia zaidi, kwa sababu Benzuberi tunasema kwamba timu labda ile imekuja na watu wanasema bwana wako vizuri kiuchumi, wamekuja na ndege, sijui na wachezaji wamenunuliwa bilioni 5, bilioni ngapi, lakini vyote mwisho wa siku vinakaa nje.
Umezungumza vizuri, Yanga wamepeleka mechi Mwanza, labda kwa kuamini Simba miaka ya nyuma iliwahi kupeleka mechi Mwanza wakashinda na lakini vyote hivi mwisho vinakaa nje. Kinachobaki ni masuala ya kiufundi uwanjani, mnabaki wachezaji uwanjani na pale ni swala la kiufundi zaidi. Kwa hiyo ni ama namna gani nyewe mnatumia mbinu mtakazokuwa mmepewa na mwalimu wenu mkazifanyia kazi, mnaweza kupata ushindi. Lakini kiangalia Yanga kuna tatizo la ushambuliaji katika mechi nyingi walizokuwa wamecheza, kwamba huwa wanapata magoli, huwa wana struggle sana kupata magoli. Yaani timu ambayo kwenye suala la ufungaji kidogo limekuwa na tatizo. Na hapa anazungumzia kwamba sasa hivi kwenye mechi hatakuwepo mtu kama Molinga kwa mfano, kwa sababu hajapata hiyo na nini ITC. Lakini kulikuwa na tatizo la Sadni. Sadni kwa maana kwamba ingawa sasa hizi kuna mtu kwa anazungumza naye anasema bwana kuna uwezekano mkubwa akawepo kwenye kikosi, kwamba kiafya yuko vizuri, kwa ni swala la mwalimu, lakini kiafya kwamba angalau amekaa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi
Alikuwa ana tatizo gani Sadni?
Kifundo nafikiri cha mguu, aliumia mazoezini kidogo.
Injury.
Kwa hiyo kwangu mimi Ukimkosa kama asipocheza basi bado chaguo la mbele pale la kuwepo mtu kama Juma Balinya ambaye amekuwa hapati nafasi na mengi yanazungumzwa.
Kwa uwanja ule ni kawaida yake. Naye pia ana matatizo ya injury.
Sawa, mengi yanazungumzwa kwamba Juma hapewi nafasi, matokeo yake mwalimu anampa nafasi zaidi Molinga na nini. Pengine akimwanzisha leo anaweza kuwa nafasi nzuri kwake ya kuonyesha kwamba anaweza na kweli kwamba alikuwa mfungaji bora Uganda wa ligi ya msimu uliopita. Kwa hiyo kwa akacheza labda huyo Balinya na Shishimbi kwa maana ya mbele pale, lakini bado tuna nafasi ya kulia akacheza mtu kama Balama, ana uwezo mkubwa. Katikati tukaweka Fei na Makame, bado Yanga na uwezo mkubwa, ingawa hofu yangu ipo katika safu ya ulinzi kidogo, kukosekana kwa Lamine kwa sababu alionyeshwa red card mechi ya mwisho kule na Zesco. Lakini bado katika mechi zilizopita za Yanga tuliona mwalimu anawatumia Ali Ali na Kevin. Bado mimi hata Ali Ali namuona ni mtu mzuri, lakini pia kama kuna chaguo lingine ambalo nimewahi kuliona zuri lakini pengine halijapata nafasi ni Jafari.
Yeah.
Jafari Mohamed mimi namuonaga wakati wa Maji Maji, kuna kipindi alikuwa anacheza kama fullback ya kushoto. Yeye ni aina ya uchezaji kama wa Nurdin, unavyomuona Nurdin Bakari anaweza akacheza, lakini kama kwa sababu labda ni ugeni wa mechi kubwa, anaweza bado akawa na chaguo la Ali Ali akacheza pale kushoto akaendelea kuwa Ali Sonso, bado timu ikacheza vizuri. Kimsingi Bin Zuberi, Yanga wanatakiwa watumie vizuri mechi ya leo nyumbani, wahakikishe kwamba wanafanya vizuri, na kwa sababu na Zahera nimemuona kwamba ni mzuri katika kimbinu, hasa anapocheza nje ya Tanzania, yani zile mechi za nje zile anaziweza. Kwa hiyo naamini tukipata ushindi leo wa aina yoyote, basi pengine tutaenda kutumia mbinu nyingine huko katika mechi ya marudiano.
Yeah.
Ramadhani Baduka, wamemsikia Amiri, it's like Yanga hawako sawa, option ni nyingi sana.
Yeah.
Timu ambayo iko sawa sawa inakuja tu na option A. Yanga kuna labda labda sana, labda labda labda, especially katika safu ya ulinzi. Wewe unasemaje?
Hiyo labda ni kweli ni shaka kidogo, lakini katika mchezo wa soka hicho ni kitu cha kawaida. Unaweza kama mna cream yenu first 11 mnakwenda kwenye mechi, mmoja amepata tatizo kidogo, lakini kama wanajeshi lazima wapambane, kwa sababu ndio maana timu zinasajili wachezaji 30. Kuna kopo na plan A, kuna plan B na nyinginezo. Hicho ni kitu cha kawaida katika soka. Lakini kiukweli ni kwamba ni vizuri tujifariji kwa sababu lazima tunatakiwa tushinde kama Watanzania, tupaswi kuwa na mentality za kushindwa. Lakini lazima tujue upande wa pili pia. Hawa jamaa ni kitimu kidogo kwa maana ya structure yake, kwa sababu kwanza ni michuano hii ya kimataifa ndo mara ya kwanza tangu waanzishwe. Ndo wanashiriki mara ya kwanza. Lakini katika rekodi yao mara ya kwanza yao hii hawajawahi kupata sare wala kufungwa ugenini. Huwa wanashinda zote. Mwingine ataogopa zote ngapi? Ni mbili tu. Wamewapiga nini Etoile ile ya di Congo walipiga kule.
Lukongo.
Kwao wakaipiga 4-1 kule wakashinda 1-0, wakacheza na wale Budaziz wale wa Algeria. Away walishinda. Kwao ndo kidogo kuna shida, walipata sare ya 1-1. Kwa hiyo kwa namna nyingine Yanga hii ndo mechi yale kuharibia, kwa sababu rekodi zinaonyesha kwao kidogo ndo kuna afadhali. Uzuri wake ni kwao yenyewe, uwanja wao walihamia Cairo. Yaani ni bado wapya wapya, lakini kimsingi mechi 10 zilizopita wameshinda mechi 6. Katika mechi 6 walizoshinda katika michuano tofauti tofauti, mitatu away, mitatu nyumbani. Sare wametoa 3. Hizo sare 3, 2 away, 1 nyumbani. Wamepigwa mechi moja ya fainali na Zamalek ya kocha Micho, alimpiga Desabre huyo, mrithi wake katika timu ya taifa ya Uganda. Lakini kiufupi pia si vibaya watu wakajua, sio lengo la kutishana, lakini tuna kawaida ujue kubeza vya kwetu watu wanapofanya jitihada pale, wajue Yanga wanacheza na timu gani.
Wasikariri tu kwamba inacheza na mfano wa Zamalek Al Ahly kaona timu ngumu. Hii Pyramids kwetu ni mpya, tunaichukulia mpya. Sio mpya kihivyo kwa maana ya structure ya muundo. Wakati akichukua mwekezaji huyu anaitwa Tarki Al-Sheikh ambaye sasa hivi amemwachia mwenzake Salim Al-Sheikh, waliwekeza, walitumia euro milioni 40 kubadilisha timu nzima, kwa maana wachezaji 23, benchi la ufundi mpaka viongozi. Milioni 40 kwa conversion ya juzi, euro moja kwa Benki Kuu ya Tanzania ni 2665 na chenga chenga, ukiconvert ni bilioni 102 za Tanzania. Tuchukulie kwamba zile bilioni 102 zichukue, chukulia timu zetu 20 hizi, kila timu ya Premier League iwe na wachezaji 30, tunapata wachezaji 600. Chukulia TFF hao watumishi 100, wachezaji 700. Chukulia kila timu ina wa viongozi 15, jumla wa 1000. Wakichukua zile hela walizosajili zile wangetugaia kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara na wafanyakazi 100 wa TFF, kila mmoja angepata shilingi milioni 102. Nataka kuonyesha tu kwamba kipesa wamewekeza vya kutosha na wamepania. Miongoni mwa wachezaji walisajili ni pamoja na Rodriguinho ambaye alikuwemo katika kikosi cha Brazil kilichoshiriki kombe la dunia mwaka 2018. Wako serious, hawataki kusikia kingine isipokuwa kufanya maajabu. Hivi karibuni walicheza fainali ya kombe la Misri, kama vile hapa tunavyoita FA, kombe la Misri. Walicheza na Zamalek. Kufika fainali waliowapiga piga ni pamoja Al Ahly, waliopiga Al Haras Al Hudud, walipiga Petrojet. Hawa wote ni vigogo kwenye ligi kuu ya Misri. Lakini hiki kitimu hiki Pyramids kipya kimewapiga hao. Unapozungumza Al Ahly ni pamoja na kina Ramadhan Sobhi. Ila fainali kwa Zamalek walikalishwa goli 3-0. Maana yake ni kwamba nao wanafungika. Katika ligi wanaongoza. Narekebisha kidogo, mwenzangu alisema ni ya pili. Hapana, wanaongoza ligi. Wamecheza mechi 5, wana pointi 11. Wana goli 11, wamefungwa 5. Inatoa faraja kwamba kumbe huwa wanafungwa fungwa. Cha msingi ili Yanga ifanye vizuri leo ni pamoja na kumwangalia mtu mmoja anaitwa Abdallah Al-Said. Huyu ni kiungo tegemeo pia katika timu ya taifa ya Misri. Yeye ndo anaongoza kwa magoli sasa hivi, anaongoza kwa assist. Yaani katika magoli 11 amefunga matatu, ameassist matatu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika striking force yao inaanzia zaidi kwa huyu Abdallah Al-Said na ndo captain. Kwa hiyo ili tufanye vizuri, wale katikati kina Bui, yeyote atakayecheza kina Faisal Salum, basi waangalie huyu jamaa asiwe chanzo cha kuassist magoli lakini na kufunga. Mwisho wa siku tunayo nafasi, ni Watanzania, tutumie nafasi hii vizuri. Japo hii timu ficha zake ndo kama zinatoka kuzieleza. Msemaji wao ni Ahmed Hassan kuonyesha kwamba wako serious. Mwenyekiti wao ni yule kocha wa zamani wa Misri Al-Badri.
Ahmed Mido
Al-Badri, umeona eh? Kocha wao ndo amemchukua Edi Sabri ambaye alikuwa anaviziwa pia na Al Ahly, wao wakamchukua. Wako serious, they mean business. Lakini wako nyumbani kwetu, hatuna sababu ya kukata tamaa kwa rekodi hizo za maelezo ya nje. Uwanjani ndo panazungumza. Cha msingi Yanga nafasi ikipatikana, maana katika mechi za karibuni imeonekana striking force Yanga kwenye kuconvert nafasi ndo shida. Bila shaka walifanyia mazoezi, kwa sababu kwenye ligi mpaka dakika hii Yanga wamefunga goli 5, wamefungwa 4. Maana yake katika mechi 4 unapofunga goli 5 unafungwa 4. Strikers hakuko vizuri sana, kwa sababu katika kiwango cha manake una jumla yao ni pointi wamepata 7. Hii ni sawa sana asilimia 58 ya matarajio ya kupata pointi 16 amini 12 katika mechi 4. Ukilifanyia kazi vizuri, kila nafasi inayopatikana itumike, yawezekana tukapata matokeo mazuri ambayo itatuletea mwendelezo mzuri, kwa sababu hawa jamaa kwao hawana uhakika wa 100%, ila away ndio wana uhakika wa 100%.
Sawa, nashukuru sana Ramadhani Mbwaduke kwa maelezo yako hayo. Abed Mziba, bila shaka umemsikia Mbwaduke ameongea kwa kirefu sana, ameizungumzia hii timu. Nadhani lengo si kukatishana tamaa hapa, lengo ni kujua tunakutana na watu wagumu kiasi gani ili umadhubuti wetu tuuongeze. Wewe unasemaje?
Unajua Bizberi, mpira ukiutaja siku zote unakuwa ni mgumu. Hata kama leo ninacheza mimi na timu yangu ya zamani Yanga inacheza na timu yangu ya zamani ya mtaani Brazil ya Ujiji pale, itakuwa bado ni mechi ngumu. Kwa sababu kwanza mjuani, Yanga ndo anakutana na Pyramid kwa mara ya kwanza. Yanga anakutana na Pyramid kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ukiwa uwanjani, the end of the day wanabakia watu 22 tu. Wale 22 ndio wenye maamuzi yote. Haya yaliobakia nje ni zile rasharasha tu kwamba fulani hivi. Hata wao wenyewe pia wana hofu na sisi, kwa sababu wanajua sisi ni mabingwa wa kihistoria, wanajua kabisa hawa ni mabingwa wa kihistoria wa Tanzania. Wao hawana historia yoyote, hawana historia yoyote ya mpira, isipokuwa wana historia kwamba wanajua kabisa tunakwenda kucheza na timu kubwa Tanzania yenye kihistoria, mabingwa wa kihistoria wa ligi, ni mabingwa wa kushiriki mara nyingi vikombe.
Unaona? Kwa hiyo na wenyewe watakuwa na hofu na sisi. Sio kwamba tu kwamba sisi Yanga tutakuwa hapana. Haya ni maneno tu ya watu wanasema kwamba Yanga wana wasiwasi, suna nini, timu itakuwa hivi. Timu yetu ni ile ile. Hata jinsi itakavyokuwa vyovyote vile timu yetu ni ile. Hakutakuwa kuna mabadiliko yote. Mabadiliko ni timu mwalimu atakayopanga ili watu wachezaji 11 ndio watakuwa hao watawakilisha. Kwa mipangilio ambayo ilipo, narudi tena kwa mipangilio ambayo ilipo, sisi hatuhofii kabisa Piramidi. Utajiri wao unabaki kuwa utajiri wao, lakini tunabakia 22 tu uwanjani, watabakia magolikipa na wachezaji wa ndani. Hilo hatuna wasiwasi na hilo.
Sawa. Abedi Mhando, muda mrefu kwa nataka kuzungumza.
No.
Lakini baada kwanza kabla sijakuuliza swali langu, baada ya Mziba kuzungumza bado nataka kuzungumza tena, bado nikuulize swali langu.
Sawa, kuna kitu kwa nataka kuna nini tu wakati anaongea Rama pale. Pengine nilikuwa na kwa ninavyowajua wa Misri, yani Yanga wanao makini sana kwenye mipira ya adhabu. Yani nilikuwa naangalia kwenye rekodi zao katika yani mipira ya adhabu 12, mipira 12 ambao wamepata katika mechi zao za karibuni hapa, 7 wamefunga.
Ya kufa.
Kwa hiyo kuna nani hiyo kidogo, kwa maana kwamba hiyo, lakini pia kwenye kona na wale nani zao kwenye mechi kama hizi za ugenini wa Waarabu mara nyingi wanapocheza wanacheza tu kawaida, yani unaweza ukakuta kama vile hawapo, wanacheza kawaida na mashambulizi ya kushtukiza. Kwa hiyo lazima Yanga wawe nao makini kwenye vitu kama hivyo. Lakini pia kwa kuongezea lile la mwisho ambao alikuwa ana nani hapa la amelizungumza vizuri Mziba kwamba sawa hivi vitu vina watu mnaweza yaani haikataliwi au hatupingi kwamba ile sio timu nzuri, ni timu nzuri na ina uwezo mkubwa, hilo wala halinani. Lakini kujiamini bin Zuberi ni moja ya nguzo kubwa za mafanikio, iwe darasani iwe kwenye nini, kila kitu, kwamba ukishajiamini na ukajijenga kisaikolojia kwamba unaweza kufanya vizuri, kinachofuata ni kweli utafanya vizuri, lakini ukishaanza kuwa na hofu, kinachofuata ni kushindwa kwa urahisi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini bado watu wa Yanga wana nafasi kubwa, watulie, wapunguze kufanya makosa uwanjani, inshallah mambo yanaweza kawa mazuri.
Nashukuru kwa maelezo yako hayo Amiri. Abedi Mziba, tumalizie na hili. Ulisema hutarajii mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha timu. Unaweza ukatutajia lineup tarajiwa ya Yanga leo then tuondoke tena.
Mimi
Yule Shikalo bado hana leseni eh?
Yupo
Yupo.
Ya CAF.
Shikalo mtu ambaye hana leseni
Molinga na Mustafa.
Molinga pekee na Mustafa.
Mustafa.
Losei mmoja yote kati yao, kati ya Shikalo na Mustafa anaweza akaanza.
Amini Shikalo na nani
Anaweza kaanza.
Nani?
na Shikalo na
Anaanza na
Na Mechata.
Metacha.
Na Metacha.
Shikalo anaweza akacheza.
Shikalo anaweza kaanza.
Okay, kulia,
Shikalo. Kulia Juma Abdul.
Juma Abdul.
kushoto,
Kushoto atakuwa Sonso.
Kushoto alicheza Sonso. Katikati Ali Ali na Yonda.
katikati Ali Ali na Yondani.
Yes. Wala hakuna tabu.
Katikati katikati Ali Ali na Yondani.
Makame na Makame.
Hujakosea, ndio hivyo kweli.
Au Jafari awe kule katikati Mtoni na Yondani. Yote yanawezekana kwa sababu wote wanaweza.
Haya, niambieni sasa nyinyi wenyewe.
Unajua hatuwezi kusema ile 100% ndio tuna nani.
Hii ni speculations tu.
Alafu wewe Binzweli utuambia wewe kwa mfano awe kocha ndio anapanga. Sasa tu yeye ndio anapanga basi tumwache awe yeye.
Uwe mpole.
Alafu atakachopanga Rama itakuwa
Ndio pamoja sina mimi kwa nimefanya mimi nimesema nimeuliza ndio hivyo, maana inaweza kuna nimesema saa ngapi?
wewe una hofu na Ali Ali.
Basi wewe ndo una hofu naye.
Mimi sina hofu naye. Tangu mwanzo nimemtaja.
Wewe ndo maana yake nimekuuliza ndio hivyo hivyo.
Mimi sina tabu naye.
Basi wewe ndo una hofu naye.
Mimi sina hofu naye.
Mahmudu, brother Mziba hajamaliza lakini
Hebu malizia Abedi.
Tumwache Mziba, tumwache Mziba.
Naomba tafadhali, sina wasiwasi mtu yeyote Yanga.
Basi tumwache Mziba malizie.
Yaani sina wasiwasi.
Fei Toto Shishimbi.
Anza mwanzo basi. Anza mwanzo. Anza Shikalo.
Shikalo Juma Abdul. Sonso mwenye nchi yake anacheza, anasaidiana na bwana mdogo pale.
Mwenye nchi ndo nani? Nani?
Yondani anajulikana.
Yondani.
Anacheza anasaidiana na bwana mdogo Ali Ali. Kwa sababu ndio timu ambayo ilicheza mwisho, iliyocheza juzi last game.
Ehe.
Kwa hiyo ukiangalia last game ndio unaangalia ni timu ndio ile ile, timu ndio ile ile. Au una wasiwasi na hilo?
Sawa. Hapana. Hapana. Twende.
Anko Balinya wanamaliza pale katikati, anasimama Shishimbi
Namba 8.
na namba 8 na Faisal Toto anakaa pale.
Kwa sita Faisal, 8 Shishimbi. Midfield umemaliza.
Midfield nimemaliza.
Kulia Mapinduzi Balama.
Mapinduzi Balama
Kushoto Ngasa. 9 na 10
9 na 10 hapa.
Watochi.
Balinya.
9 na 10 atakaa Balinya hapa.
Mimi kwangu
Atakaa Balinya.
Peke yake.
Na Sagnay.
Atakaa Balinya na Sagna kwa sababu Sagna
Sagnay si mzima.
Sasa ndio huyo majeruhi option, yani kurudi 50-50.
kwa mujibu wa daktari mpaka jana kwa sema anaweza.
Kuna kina Siboma na
Kwa yani kaunti majeruhi.
Yaani akitokea vizuri at the moment tuseme majeruhi 9 na 10 nani na nani?
Anaweza
Sibomana.
Balinya na Sibomana.
Eh?
Balinya na Sibomana.
Haya, mechi kubwa, mechi ngumu ile. Kaka kaka umetandika, unahitaji kuongeza nguvu.
Lakini pia na option ya pembeni ya mtu kama Kaseke Deus. Mimi nafikiri
Yes.
Sababu kuna wachezaji wengine wako nje, kuna kina Kaseke wako nje, kuna
basi Deus ana
Sawa, kila laheri Young Africans katika mchezo wa leo.
kina nani wako nje.
Mungu ibariki Yanga, ibariki Tanzania.
Amin.
Kwa haraka haraka tupitie mchezo kati ya mabingwa watetezi Simba dhidi ya Singida United.
Amin.
Kwanza jana imetokeza issue ya walikwenda kufanya mazoezi Simba, wakutana na jukwaa la mziki pale wakashindwa kufanya mazoezi. Nani anaweza kaizungumzia hii?
Labda kama alikuta jukwaa leo hapakuwa na communication nzuri yetu, tuseme kwa ujumla.
Ramadhani?
Ya, ni sio jambo, ni tatizo la mawasiliano bila shaka, lakini sidhani kama itawaathiri sana mabingwa wa Tanzania wanaotaka kutetea nani yao. Kwa sababu hata kama mfanye uwanja mwingine, ninavyojua mimi Sheikh Amri Abeid hauna tofauti kubwa na uwanja mwingine wakifanyia mazoezi, tofauti tu jengo labda. Kwa hiyo watu waathirika sana, that's what I believe.
Mwalimu, ni kweli kwamba unaweza usitumie pitch kwa zaidi ya miezi mitatu alafu within a single day ufike ufanye warm up uende ukacheze isikusumbue?
Hapana, ni vyema kwanza uangalie uwanja ule ulivyo.
Ulivyo.
Inawezekana kwa sababu uwanja unabadilika badilika. Alafu uwanja wa Sheikh Amri Abeid ndio kama hivyo. Unaweza kuangalia ukiona kwa nje uko level, lakini ndani kuna rasta nyingi sana, kuna rasta nyingi sana.
Kuna shida.
Kwa hiyo ni pengo pia kufanya mazoezi. Labda atatumia tu ule uzoefu kwa ajili labda atawahi asubuhi anataka kufanya labda watawahi mapema kwa ajili ya kufanya warm up sana kujua uwanja una matatizo gani.
Lakini labda kuongezea Binsbury, mimi pia nimepata hofu sio kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini nimepata hofu kwa maana ya kwa uzoefu wangu kunapokuwa na matamasha fulani vya muziki kwenye ambayo yanahusisha kwenye viwanja vya mpira, siku ya pili yake kama hivi, yani leo kuna ya, kama jana imefanyika tamasha alafu kesho kunachezwa mechi.
Tena na mvua mvua hizi.
Mazingira ya uwanja kwa uzoefu wangu ambao nimewahi kuona kwenye uwanja wa Uhuru na viwanja vingine, huwa uwanja kwa kawaida unakuwa umeharibika kwa sababu watu unajua kwenye muziki hawakai sana majukwaani, wanakuwa mule na wengine wanalala sehemu tofauti tofauti, yani mazingira yake ya uwanja.
Na wanafahamu mambo tofauti tofauti.
Nimepata hofu, kwa hiyo na sijui, lakini kwa labda management ya uwanja sijui imejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hilo swala, yani uharibifu hauwi mkubwa, lakini vitu kama hivi ni vizuri wao wanaangalia wakati mwingine. Yani mazingira nimewahi kuona wakati fulani matamasha kama hayo inaweza isiwe amini ya burudani kama hayo inafanyika tamasha, lakini kesho yake mazingira ya uwanja yanavyokuwa, yani huwezi kuamini kama huu uwanja ni, yani unahitaji muda mrefu, pengine siku 5 mpaka ngapi ndio unaweza kukaa vizuri.
Kurecover.
Kwa hiyo sio kwamba hiyo tu kwa kushindwa kwao kufanya mazoezi, lakini pia hata leo mazingira yake uwanja, sehemu ya kuchezea, unaweza ukakuta umeathirika.
Sawa, tutoke kwenye mambo ya jukwaa na nini, twende kwenye kiufundi. Simba iko moto, nani anaweza kaizuia Simba? Ramadhani Mbwaduke.
Katika nani anaweza kuzuia Simba? Ni timu yote inaweza kuzuia kulingana na hali ya mchezo. Lakini sasa Singida kwa kweli sikiliza, kwenye makaratasi, to be frank, Singida na maana washafungwa tayari kwenye makaratasi, kwa sababu hapa tunapozungumza Singida wako mkiani mwa ligi, Simba wako kileleni mwa ligi.
Singida hii magodoro yamepigwa mnada jana.
Simba ndio wenye magoli mengi kuliko wote, Singida ndio wenye magoli machache kuliko wote. Yaani Singida wana magoli mawili katika mechi 7 walizocheza. Lakini Simba wana magoli 11 katika mechi 5. Simba ameruhusu magoli mawili, Singida ameruhusu magoli 7. Kwa hiyo kwa takwimu ukiangalia Singida wachomoke. Alafu kizingatia na hizo story nyingine za nje ya uwanja, timu mahala kwake kunapigwa mnada ili kufidia kodi ya pango kwa mmiliki nini shirika la nyumba. Timu ambayo uwanja wenyewe unaokwenda ni kama mgeni kwao, kwa sababu uwanja wao na mfua umeshindwa kuqualify kwa ajili ya mechi ya leo na nyinginezo mpaka watakafanya marekebisho. Kwa hiyo Singida wanaenda kucheza away ambayo ndio inaitwa nyumbani, wanakutana na Simba mabingwa watetezi wa Confire, wana mtu kama Kagere anaongoza kwa magoli. Wao wanafunga goli moja baada ya dakika 315 Singida. Yaani mechi walizocheza mpaka dakika hii 7, goli walizofunga 2. Maana yake kila baada ya dakika 315 ndo goli moja. Simba ana goli 11 katika mechi 5, maana yake kila baada ya dakika 40 goli. Sasa wanacheza timu ambayo ina magoli mengi sana dhidi ya timu ambayo haifungi na iko mkiani mwa ligi. Wana pointi 3 tu katika mechi 7 ambazo walipaswa na pointi 21, wana pointi 3. Ni hali ngumu, tuzungumze tu ukweli ulio wazi kwamba kwenye makaratasi Singida washafungwa, cha msingi labda wapunguze idadi ya magoli. Lakini mpira hauna hivyo. Ametoka kusema hapa mkongwe mzoefu striker Abedi Mziba Tekelo. Mwisho wa siku hayo yote hizo ni bashraf uwanjani ndio tunapotoa majibu. Masuala magodoro yamepigwa mnada, masuala sijui ya nini, uwanjani pale ndo panatoa majibu.
Shukrani Ramadhani Mbwaduke. Abedi Mziba, unamzungumziaje Meddie Kagere unayemuona?
Mimi mwenyewe, ukiondoa Mimi nilikuwa position nacheza Meddie Kagere ni position ambayo nilikuwa naimudu sana mimi. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani siku moja ningekuwa naye hata mimi kwenye kikosi changu, nilikuwa natamani, lakini hakuna namna. Ila namkubali kwamba Meddie Kagere anawafundisha vijana wengi hapa wa Tanzania.
Jinsi ya kucheza.
Anawafundisha sana na anawakomesha. Kwa sababu gani? Hataki kujitambua. Unakuwa msimu wa kwanza Meddie Kagere, msimu wa pili Meddie Kagere, msimu unaofuata Meddie Kagere. Nyie mko wapi? Nategemea nini? Kwa hiyo mimi yeye aendelee kuwafundisha tu hivyo, siku watakuja kujitambua wenyewe, ndio watakuja kujielewa. Maana haiwezekani. Mimi namkubali Meddie Kagere ni mshambuliaji mzuri kwa kweli, ni mshambuliaji mzuri katika washambuliaji ambao kwa Tanzania. Kwa hiyo ana haki, ana haki.
Sawa. Amiri Mhando pale Mabatini Mlandizi Pwani, Azam FC wanakuwa wageni wa Masau Bwire na Ruvu Shooting yake. Pale tutarajie nini leo? Azam Alistika Siwaba ndo anakuja leo. Mechi iliyopita Azam amepigwa na Simba, wana hasira.
Mechi yake ya kwanza kocha, kwa sababu mechi iliyopita hakuwa katika bench. Lakini mara nyingi Azam ikienda pale Mabatini huwa inapata tabu. Moja kati ya viwanja ambavyo ndugu yangu Masau Bwire anajivunia akiwa nyumbani. Lakini kimsingi Azam ina timu nzuri. Ina timu nzuri. Ruvu Shooting nao wana timu nzuri, wanapata matokeo. Waliushangaza umma wetu wa soka la Tanzania walipopata matokeo mbele ya mabingwa wa kihistoria kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo bado naamini itakuwa mechi nzuri. Hadi wakati mwingine nafikiria hizi mechi leo tatu zote kwa pamoja katika muda mmoja, kwa kweli itasumbua sana kwa wale ambao watakuwa kwenye sebuleni kuhamisha uangalie wapi, lakini nao ni moja kati ya mechi nzuri.
Watu na mechi moja ya kuangalia leo.
Kwa wapenzi wa mpira, kwa sababu unaweza ukaangalia mechi yako sehemu fulani alafu ukakuta hali yenyewe sivyo.
Watu wana mechi moja ya kuangalia leo. Kwa mimi ninavyofahamu leo watu wana mechi moja ya kuangalia. Mechi nyingine itakuwa mtu ana tune kidogo, vipi hawajafungana?
Si ndio kuhamisha? Si ndio kuhamisha Bilisberi au unataka?
Bwana.
Ila swala la Innocent
Nashukuru sana.
Poa.
Swala la Innocent Haule. Alichukua.